Amina.
Abe.
Niambie ulichokuwa unanisumbua sumbua kila siku, nataka kuonana na mimi, nataka kuonana na wewe, vipi? Niambie.
Cha kwanza Ansi, naomba unisamehe sana.
Kwa sababu gani?
Yaani kuna kitu kinanitatiza.
Jambo gani ndio useme nimekupa fursa sasa mama, jiachie.
Naahidi kwamba nikikwambia hautakasirika.
Ah, siwezi kukasirika, niambie mpenzi wangu.
Hansi, mimi nina ujauzito wako.
Ujauzito?
Ndiyo.
Amina, kuhusu swala la ujauzito nishakwambia nini? Nimekwambia mara ngapi mimi kuhusu swala la ujauzito? Mimi sitaki mimba. Mambo ya mimba mimba mimi sitaki Amina. Habari ya ujauzito tena sasa hizi Amina, tunaleteana ujauzito sasa hivi, wewe unajua mwenyewe sijajipata sasa hivi. Mimi nilikwambia sasa hivi tunakula starehe au hujui mwenyewe kama ni mwanafunzi?
Sabrina. Wewe mtoto. Umetokea? Sadiki? Saida? Wewe mtoto. Sadiki!
Usiniogope, mimi ni mwanao, nimekuja kwa ajili yako. Wewe ni damu yangu.
Ah.
Baba! Baba! Yaani ungejua kama mimi nimekuja kwa ajili yako, wala hata usingenikimbia.
Mimba yani tunaleteana mimba. Mimba saizi Amina tena. Wewe unaniambia kila siku siku zangu nazijua kuzihesabu fresh, kumbe hamna kitu. Anyway, mpenzi wangu, sasa sikia. Hiyo mimba hiyo. Tafuta boya yoyote mtaani hapa. Mpachike hiyo mimba. Wewe unajua mimi sijajipata. Sitaki habari za mimba mimba mimi. Sawa?
Sawa nakuelewa. Lakini Ansi, kaka na mama mkubwa akijua nadhani itakuwaje?
Kama nilivyokuambia Amina, wewe cha kufanya tafuta boya yoyote msingizie. Huo msala mdogo tu. Wewe unatakiwa mkuniweka mimi salama. Umesikia mpenzi wangu?
Sawa nakuelewa.
Msala mdogo tu. Wewe usijali wala nini. Afu sasa Amina mpenzi wangu, wewe mwenyewe unajua siku nyingi hatujaonana. Afu leo nyumbani unaona pamepoa kabisa, kumekuwa kwa baridi. Mimi naona twende ndani kwanza. Tukatulie ndani.
Lakini Ansi,
Na wewe Amina bwana, twenzetu ndani bwana.
Vipi baba?
Sasa.
Mbona saizi? Mimi ndo natoka hivi. Vipi?
Yaani hapa akili yangu haiko sawa kabisa.
Nini tatizo?
Yaani nyumbani kwangu vimetokea vitu vya ajabu sana.
Kitu gani?
Ese, rafiki yangu natoka tu ndani. Nakutana na mtoto. Amekaa mlangoni pale kwenye kizingiti mlangoni pale baba. Alafu mimi nikafikiria labda kuna mtu kaja naye, labda yani nimejaribu kuita kwa sababu pale tangia nimeachana na mimi na yule mke wangu sina mtu ambaye nakaa naye.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Nimejaribu kuita majina, labda ndo kaja na mtoto, labda vipi? Kimya. Nikaona inawezekana vipi? Nikaingia ndani. Niingia ndani, nachukua t-shirt navaa, nachukua hili shati navaa. Nakutana na mtoto mwingine wa kike ni mkubwa. Cha ajabu zaidi ananiita baba. Yaani kiukweli sielewi. Na wewe ndio msaada wangu pekee. Sina namna yoyote ile ambayo mimi naweza nikafanya. Yaani sielewi nyumbani kwangu na mpaona pamekuwa, yaani sielewi tafadhali.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna watoto wawili sasa?
Macho yangu yameona watoto wawili katika nyakati tofauti. Na watoto hao ni bora kwamba ingelikuwepo nina mtoto mimi wa kike labda mkubwa, au nina mtoto wa kike ningesema labda ni watoto zangu. Mimi sina mtoto kaka, mimi sina mtoto kabisa.
Hii si ilikuwa mawengi yako tu mwenyewe. Sasa mwanangu, bodi kama hii kweli unashindwa mtoto kumchukua ukafanya shughuli zako? Mtoto.
Kwa hiyo wewe unaona mimi kwamba nimenyeka sana sasa. Wewe ungeweza kwamba mtoto hujui katokea wapi uko mlangoni kwako unaweza ukachukua kamtupa.
Sawa, sasa nikwambie kitu. Sababu umenikuta natoka na huko ninakokwenda tayari kuna mtu nimemsubirisha anisubiri. Sawa? Kwa mimi ninachokuomba, wewe nenda. Sawa? Chochote kitakachotokezea utaniambia mimi kesho nakuja. Sasa kama mpaka kesho watu watazidi kuwepo, hapo ndo tutajua tunafanya nini.
Mimi siendi kokote.
Kwa nini sasa?
Mimi siwezi kutoka. Wewe alilia nyumbani wewe unaweza kama wewe kuweza.
Sasa unakaa hapa vipi? Mimi naondoka.
Baba pale nyumbani hapaendeki. Yaani pale nyumbani baba mimi yani siwezi kurudi pale kwa sababu ule mtoto kwanza yani mimi sielewi kwamba si ameenda wapi. Sasa hata nikirudi pale nyumbani nafikiri hali mimi nitafanyaje? Wewe kama unaenda
Sasa nyumbani kwako unapakimbia. Vipi tena? Mimi nataka nifunge hebu niondoke.
Mimi bwana kule mimi. Yaani wewe kama utashindwa kunisaidia fresh, lakini bwana mimi kule mimi siwezi tena kurudi nyumbani.
Si nimekwambia kesho nakuja. Hebu wewe nenda. Sawa. Kama kuna chochote kitatokezea usiku huu, tutajua tunafanyaje, ila mimi kesho nakuja. Uhakika nakuja. Hivyo vitu unavyoniambia ni kama michezo fulani, sawa? Nimeielewa. Kwa kama nimeielewa nakwambia nenda. Kama utazidi kuvikuta, we niambie kwa simu. Lakini kwa uhakika zaidi, kesho mimi nakuja. Jikaze kweli, fanya hivyo. Kesho mimi uhakika nakuja. Jikaze.
Toka wewe.
Kaka nisamehe.
Sio nikusamehe. Kuanzia juzi na kuona unafanya vitu vya ajabu ajabu. Unashindwa kumsaidia kazi bi mkubwa. Mambo yote hapa kinyumbani unashindwa kuyafanya. Kwa sababu gani? Sasa nisikilize. Niambie ukweli, kiumbe hicho kibeba ni cha nani? Nitakufanya kitendo kibaya ujue, unanijua. Sina muda kuna nani mimi. Sema ukweli.
Kaka nisamehe.
Niambie ukweli.
Kaka naomba unisamehe kaka.
Samani yako mimi itanisaidia nini? Eh? Mbona umekuwa ni mtu ambaye umebadilika? Mimi ninachotaka ni ukweli wako tu. Ndio kuweka sehemu salama, nisijui unanielewa vizuri. Mtu nani?
Kaka naomba unisamehe, nitakwambia kila kitu kaka.
Ah, sema. Kuja kwako kusaidie kitu. Usijitishe huruma. Hapa mimi niambia ukweli.
Kaka mimba ya Blai.
Blai.
Ndio kaka.
Blai ndo atanijua mimi nani. Anacheza mimi ni mtoto wa mjini vile vile. Sina hata muda wa kulembesha katika hili. Nitamfahamisha Blai mimi natisha kiasi gani.
Usiniogope, mimi ni mwanao. Baba, kwa nini hutaki kwenda kulala ndani tangia jana?
Mimi sijawahi kuwa na mtoto na wala sijawahi kuwa na mtoto wa kike. Wewe umetokea wapi? Na umefuata nini kwenye maisha yangu?
Usipasi kuniogopa. Mimi ni damu yako.
Baba vipi? Haya za tangu jana.
Safi.
Kwema kabisa.
Safi.
Haya nimefika.
Karibu.
Aha.
Karibu.
Ndio ile zilzala ya jana bado?
Karibu tu ukae kwanza.
Tisha.
Jana yenyewe usiku hapa hajalalika vile. Yaani hata usingizi hauji vizuri. Yaani naona wewe kwa sababu umekuwa.
Sawa, hiyo itakuwa chengia.
Chengia? Chengia ni nini?
Wacha kwanza nikague. Sawa, unajua sasa hivi tunaenda kidijitali, lazima ugugo kwanza.
Sawa.
Sasa nyingine bila kugugo. Tamaki mambo yanakuwa si mambo.
Huko kuna makorokoro yangu tu huko.
Tulia.
Tulia. Baba,
Jumba zito. Jumba zito ile. Sasa hapa cha kufanya, acha tuombe msaada.
Sawa.
Elindwa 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 elindwa.
Vipi? Mtumbatu. Eh?
Wewe una nguvu za kunidhibiti mimi?
Unapata wapi wewe mtoto nguvu ya kuongea maneno hayo? Hiyo nguvu unaipata wapi?
Nakuuliza kwa mara ya pili. Una uwezo wa kushindana na mimi?
Huna uwezo utambabaisha huyu. Huna uwezo wa kumbabaisha. Sawa? Mimi nimeanza kuliona jua kuliko wewe. Hiyo michezo ya kitoto. Michezo ya kitoto kabisa unaleta hiyo. Hebu subiri kwanza. Baba, mazito, mazito.
Kwa nini umemleta mjukuu wangu kwenye ulimwengu wa kidunia? Ndio amekushinda kiasi hicho?
Mama, unajua ni jinsi gani Zindiwe anatusumbua. Ndio maana nimeamua nimlete katika uso wa dunia ili iwe rahisi kumpata baba yake.
Umefanya makosa makubwa sana. Kitendo cha Zindiwe kumjua baba yake ni makosa makubwa mno. Sasa naagiza kama ifuatavyo. Nenda ukaniletee Zindiwe pamoja na baba yake. Fanya haraka iwezekanavyo.
Mpenzi wangu.
Mambo vipi Amina?
Poa, nimekumiss mume wangu.
Uko poa?
Uko shwari.
Ah, vipi tena? Mbona unaenda hivi?
Yaani kuliko kutoka nyumbani nilikuwa naelekea kwako.
Au unakuja nyumbani sasa hivi?
Eh, nilikuwa naelekea kwako.
Mimi natoka, kuna shida?
Tatizo lipo kuhusu ujauzito.
Nini?
Kakangu ameshajua. Na kaka naye kamwambia mama mkubwa. Kunibana bana, sina jinsi, nimemsingizia Blai.
Ah, unamsingizia Blai?
Ndio.
Sasa kwa nini unamsingizia Blai?
Sasa mimi ningefanyaje unadhani?
Sasa wewe nimekwambia maboya kibao au unamsingizia Blai? Nimekwambia msingizie boya yeyote tu, unamsingizia vipi Blai? Eh, Amina, mbona unaniangusha?
Sasa unafikiri mimi ningemsingizia nani? So,
Watu maboya kibao kuwasingizia, unamsingizia Blai. Blai mimi mwanangu amnisaidia vitu kibao. Unamsingiziaje yule? Blai mwanangu sana afu yani umezingua sana Amina, basi tu yani. Hamna noma, mimi nitajua cha kufanya. Sawa?
Basi haya.
Eh, mimi nitajua cha kufanya.
Hansi. Hansi. Hansi.
Mwanangu vipi? Huko kuna nini? Vipi?
Yule jamaa yule wa jana yule. Yule wa jana yule, mnamkumbuka? Anakuja, nimepishana naye hapo. Tena anakuja huku huku.
Unajua mambo ambayo ya makubwa sana. Mimi namtamani hata sasa hivi. Mabuga. Hata sasa hivi nafanyaje? Namtamani. Kwanza nina hasira naye kishenzi. Kwa sababu kwanza kamtia ujauzito sisi yetu. Sawa. Lakini haijatosha alivyokataa. Ndio sababisho la kuharibika ujauzito wa sister. Hakuna kitu kingine ni kumalizana naye tu.
Dada sio mtu mzuri yule. Yule jini yule, sio mtu mzuri yule, mimi nawaambia. Alichofanya jana si mnakumbuka?
Wewe jamaa jana.
Siku hiyo ilikuwa usiku.
Yule sio mtu mzuri brother.
Mission leo inaingia mchana. Kwa upe kila mtu anaona.
Oh, mimi simo.
Wewe jikaze mwanetu.
Eh. Roba.
Tuondokeni.
Alinipiga roba yule.
Nisikilize. Nisikilize. Nisindikizeni mimi. Kama noma na iwe tuanze tu.
Wewe no.
Ah, brother hata.
Twende. Acha nini? Acha mambo yako bwana.
Mwite baba yako.
Hatuna shida wewe hata kidogo. Tuna shida na baba yako.
Nanitumbulia tu mimacho.
Ina maana usikia. Watoto kama unajua sometimes wanakuwaga mabubwa. Kamuite baba yako, sio unatutolea macho kama bana na mlango, ina maana uelewi hao.
Toba. Ya Rabbi. Toba. Ah. Nitakuja kumbuka mie. Alhamdulillah. Ah, Mtumbatu nitakuja kumbuka sasa. Sije kishapita. Alhamdulillah. Shukrani ya Rabbi.
Kwa vile mtoto hapo nimesogea karibu karibu hapo. Kwa babake ungeniona.
Acha dharau wewe, sisi tuna watoto kama wewe.
Yaani sisi tunamuita baba yako, wewe unaingia ndani, unaenda unaganda afu unatoka wewe kama wewe. Ina maana unaita dharau, si ndio?
Maana kujitafuta.
Watoto kama hao unajua wanatakiwa wapige makonzi. Makonzi.
Nampa makonzi ya kijanja janja. Huyu mabao tu huyu.
Sikutaka kuwafanya kitu kibaya. Ondokeni!
Aha! Ah, Bwana Mtumbatu.
Niambie, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi.
Oh, vipi mbona umepotea sana mzee?
Umepotea mimi weye.
Ah, ndugu yangu huonekani kabisa.
Weye ndo huonekani jamaa yangu, mimi nipo. Sijui ulikwenda wapi jamaa yangu.
Nipo, sema si unajua.
Au mishangazi ishakuficha mjini hapa.
Mshangazi wapi ile natamani nipate, alafu mambo yako yale rafiki yangu sasa hivi umepotea, hata sipati mambo yangu yale kidogo ya ku.
Yale sasa si unajua mpaka uje nyumbani.
Ni kweli lakini da wewe ndo uonekani, mimi mwenyewe harakati nikiamka asubuhi jioni.
Nipo jamaa yangu, nipo hapa ninavyokuambia jamaa yangu, nina mazongi kupita maelezo.
Vipi tena? Una tatizo? Naona
Mambo yetu yale udiudi. Yeye jamaa yangu umefanya jema kweli kweli kupita njia hii leo.
ndio.
Mambo ya udiudi yale, kuna jamaa yangu kafikwa na vibonzo vinamsumbua.
Mambo yako shaanza sasa tayari.
Si majambo yangu. Nakwambia ukweli hasa.
Ndio.
Yale majambo akanifuata mimi nikwende nikamsaidie.
Ndio.
Yale majambo akanifuata mie ili nende nikamsaidie. Nafika pale nyumbani jamaa yangu, vile vibonzo vina nguvu hatari, ninatoka mbio. Hivi ninavyokwambia nakaribia kuadhirika mjini. Jana vinalaza nje. Sasa hapa ninavyokwambia hapa natafuta nguvu
Shakanyaga. Ushayakanyaga tena Mtumbatu.
ili nipate kwenda kupambana navyo. Kwa hiyo kama kuna mtu unamfahamu niunganishe naye.
Sasa Hilo jambo kweli ni zito. Lakini limeshaisha kwa sababu kuna ndugu yangu mmoja huyo. Mambo yake hayo.
Aha.
Mambo yake hata kipindi wewe upo. Nilikuwa nachukua kule namaliza kwa toto. Unajua tena mambo yetu yale.
Kwa hiyo unaweza kupata msaada?
Limeisha hilo.
Hakuna shaka.
Mtu mbaya kabisa Mtumbati.
Kaka kubwa na wapi? Acha kuzungua bwana ngoja. Tulia basi, tupunguza wengi bwana.
Nimesema si niliwaambia au sijawaambia ni?
Tulia. Ulisema nini? Hii haiishi mpaka iishe. Afe Mang'ati afe Masai. Hii ngoma bado tunayo.
Sasa ule tu moto wa mtoto. Baba mtu uje tamwezi.
Nisikilize. Sawa tumekimbia. Lakini kanuni ya kukimbia sio kanuni ya kifo. Mtoto wa kiume siku zote anakimbia sio kwa muundo. Hii tunajipeki upya. Moto ni ule ule. Kwanza tunaweza kumwacha salama sio mtu kama yule. Tunafanyaje? Ndio kushauriana hicho. Sio kutishiana.
Yule blaza.
Oa. Mkubwa. Hapa haina kufeli, haina kubwambwa.
Yeah.
Yule jamaa tutakapokutana naye popote pale. Yule tutakapokutana naye popote pale. Iwe nyumbani kwake, iwe mtaani, iwe kwenye vibanda umiza, iwe kwenye gari, yule sisi tunadili naye. Kwanza picha linaanza amemtia mimba Siteli. Sawa, alafu akakimbia. Yaani
Hicho ndo mimi ndo ninachokukubali Mabuga. Sio huyu ana mambo ya kishoga shoga na ogopa ogopa ovyo ovyo.
Mimi naogopa wapi? Tumeogopa wote tumekimbia kule blaza.
Nisikilize. Tumekuja kujipeki. Tunarudi tena moto tunauwasha popote tunapokutana na zao. Ama za kwao za kwetu. Hata Mang'ati hapo Masai. Ngoma hii lazima tuimalize.
Nyuma tu.
Mimi blaza ngoja nikachukue panga.
Nisikilize. Kama wameroga mbinguni sisi tunaroga hivi.
Ngoja tunaondoka wote. Kama mkubwa, hiyo imeisha.
Yeah.
Sisi tunaondoka, sawa? Siku ya kwenda kufanya doria.
Yeah.
Tunaenda kununua vitunguu saumu, tunatembea navyo mfukoni. Uchawi unadunda.
Haina tatizo, ngoja niingie ndani nijipumzishe.
Mimi nakuja na rungu blaza.
Ishaisha hiyo.
Niliwapa onyo lakini mkashindwa kunisikiliza. Wewe unachukua vitunguu saumu ukazani vitanizuru mimi. Sasa nawapa onyo la mwisho, mkirudia tena nitawaonyesha.
Niambie mwanangu.
Inakuwaje Blai?
Kama kawa fresh unyama mwanangu.
Kama kawaida hapo. Mambo anasemaje?
Nilivyomuona yule mtoto wa kike pale, nilijisikia amani sana.
Ndio.
Unajua wewe mwenyewe unafahamu kuna siku nilikwambia natamani siku moja nimpate mtoto wa kike.
Ndio. Ni kweli nakumbuka.
Nitafurahi sana.
Ila mimi na wewe tuko tofauti kwenye engo hiyo. Mimi nikipata wa kiume, safi kaka.
Anyway, mimi kuna sehemu nilikuwa naenda, kwa nilikuwa naomba uniache kidogo, nikuache kidogo.
Au sasa kulikuwa na tatizo kidogo kakaangu.
Tatizo la heri ama shari?
Ili sijui utalichukuliaje, lakini kwanza nitangulize samani sana ndugu yangu.
Sawa.
Si unamjua, unamkumbuka yule demu wangu, yule shemeji yako anaitwa Amina?
Yule kale kadogo kale.
Kale kadogodogo kale kanafunzi kale.
Nakajua.
Bana, bahati mbaya sana kale kamepata ujauzito wangu.
Sasa si wewe ni mtu wa mademo, unaelewa. Na mimi vitu tofauti, unajua kabisa. Sasa unakuja kuniambia kuna tatizo, unataka nifanyaje?
Ni kweli.
Yani mimi sasa mimi daktari ndugu yangu ama
Sasa wewe si chafu yangu mwanangu, ndo maana nikakufuata. Shida inakuja wapi kaka? Mimi nilimwambia asinitaje mimi, amtaje boya yoyote yule. Si unajua blaza, mimi mambo yangu.
wewe ulitaka jumba bovu limdondokee mtu mwingine.
Mtu mwingine tu su.
Wewe umefurahi huku jumba bovu limdondokee mwenzio.
Sasa blaza, si unajua haya mambo tena. Mimi mwenyewe unajua bado wewe mwenyewe unanisaidiaga sana kakaangu.
Ila nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Badilika. Alafu dunia ni ndogo sana.
Shida sio hiyo blaza. Mimi mwenyewe sio kwamba napenda haya mambo.
Sawa.
Anyway, sikiliza blaza. Mimi haya mashauri yako kama kawaida mimi nitayazingatia, lakini nisaidie kwanza kwenye hili. Umeona? Huyu mtoto nimemwambia mimba mpe mtu mwingine, lakini bahati mbaya na cha ajabu kakutaja wewe Blai.
Amina ananitaja mimi.
Kakutaja wewe kakaangu. Ndo hapo ambapo nimeona huu msala ushakuwa mkubwa.
Yaani mapenzi mfurahi nyinyi, starehe mpate nyinyi, alafu yeye ananitaja mimi. Why?
Kaka, ndo maana mimi pia nilikuwa nakufuata nyumbani ili nikueleze hili swala. Umeona?
Sasa unafikiri familia yake si wanaweza kanifungulia mimi kesi nikaonekana mimi mbakaji?
Ndo maana kaka nimekufuata ili tujue tuna solve vipi kaka. Maana ndio
Yaani yule Amina ndo amenisingizia mimi upumbavu? Aisee, huwa sipendi maswala kama haya.
kaka, wewe acha.
Na sijawahi kuridhika na maswala kama haya. Nitamfuata nimpige makofi pale pale kwao, unajua yule binti.
Sasa blaza, usifanye hivyo. Unajua mimi sikujua kama angefikia hatua ya kukutaja wewe.
Alafu huyu umesema na kakake yukoje?
Kakake yupo mtata mtata hivi. Ndio maana pia na mimi mwenyewe nikaamua kumwambia msingizie mtu mwingine yeyote kwa sababu kakake namfahamu. Kakake ni mtu mmoja hatari.
Basi sawa, nimekuelewa.
Lakini samahani sana kakangu.
Hamna shida, usijali.
Samahani sana kaka.
Usijali Ansi, ila kuwa makini unapofanya mapenzi na wanawake zako, kuwa nao makini, kwa sababu swala kama hili hapa mtu anaweza kaenda jela, sio swala la masiara.
Ndio. Hamna shida kaka. Nimekuelewa kakangu.
Basi poa Ansi.
Hamna shida.
Poa.
Wenzako nimewapa onyo, ila wewe unajifanya ni mbishi. Unadhani una uwezo wa kupigana na mimi?
Unadhani nakuogopa? Sikuogopi. Sijai kuogopa paka hata mara moja. Mimi ni mtu mkubwa, siwezi nikakuogopa wewe mtoto tu wewe. Fanya unachotaka kufanya, fanya. Fanya. Unadhani nakuogopa? Njoo sasa. Mbona umenikimbia? Mbona umekimbia? Nyang'au wewe, njoo sasa. Sikuogopi. Fanya unachotaka kufanya.
Lakini hamwezi kufanikisha,
Kwa nini umetoa ufalme wa babu?
kwa sababu babu aliniona mimi ni mtu sahihi, ndio maana akaniachia ufalme wake.
Rudisha ufalme wa baba, la sivyo tutakuonyesha.
Hapana, siwezi nikarudisha. Hicho mnachotaka kukifanya ni cha kitoto sana. Acha nionyeshe kazi.
Ushaanza uchelele, wale wako niibia. Cheza.
Mimi na mama mkubwa nani anaweza
Sasa mbona unarudi huku? Si ungebidi urudi huku?
bwana mama mkubwa huku bwana napo jaua.
Wizi tu umekujaa. Una lolote.
Wizi wapi mama mkubwa? Cheza. Mkubwa mbona hapa kama hujatia?
Wewe na uone macho. Sijaweka wapi kati nimeweka. Nimekuweza leo.
Bado.
Takufunga leo mpaka sasa.
Bado.
Mkuu.
Karibu.
Shikamoo.
Baba vipi hali?
Shikamoo.
Za nyumbani.
Ah, naona unatakata kwanza.
Wewe sasa tunapoteza muda, si unajua tena.
Ndio.
Hii jadi Mwalimu Nyerere anakwambia hapa ndio alikuwa anachukua mambo yote hapa.
Jambo muhimu sana. Sawa.
Kuhusu kupanga mambo yake. Karibu.
Asante sana. Mimi nikasema kuna jambo ambalo mimi naamini linanitatiza sana.
Jambo gani?
Mimi hapa nyumbani hapo sana.
Wewe Antonia, nenda ndani kwa kisha hapo mjomba wako akaa.
Yes.
Na achelewaji nataka kwenda kwa hadisi hadisi.
Huyo tena, atakaye mwandishi wa habari. Niambie mwanangu, unataka kuniambia?
Mimi nashukuru nimekukuta tu. Lakini mimi ninachoamini hali hapa nyumbani si nzuri.
Si shwari.
Naongea hivi kwa sababu mimi mtoto wa kiume ndo bodyguard wa hapa nyumbani.
Najua.
Kuna vitu ambavyo bi mkubwa wewe vinavyofanyika hapa mtaani, inawezekana wewe usivijue, mimi nikavijua. Lakini
Vitu gani tena?
haina haja kuzunguka sana. Hali ya mtoto wako sio nzuri.
Mtoto wangu gani? Amina.
Huyu huyu Amina.
Vipi?
Juzi nimekaa hapa, kakurupuka ndani na kuja hapa naanza kujitapikia.
Unasemaje?
Hivyo
Au atakuwa na malaria?
hapana. Mimi halinishangaza sana kiasi ambacho nikakimbilia nikaanza kwenda kumuona. Unajisikia vibaya? Sisikii vibaya. Tatizo nini? Ikalazimika nimbane. Katika kumbana kaniambia kwa ana ujauzito.
Ana mimba?
Ya. Nikamwambia niambie ya nani? Ananiambia mimba ya Blai.
Ya nani?
Blai.
La yeye.
Huyo huyo Blai.
Yule baba yule. Nimezalilika mimi.
Kwa hiyo mimi nimekuambia kwa maana kwa usije ukasikia chochote nimekifanya mwanao ukaja kusema hivi kwa nini amefanya hivi. Kwa sababu kumbuka huyu mtoto sisi tumemlea katika mazingira ya shida. Kama unavyojua kutoka umeachiwa na mama yake alikuwa katika mazingira gani bi mkubwa? Wewe mwenyewe unajua. Kwa sababu hii fedhea wakisikia wajomba, wakisikia nani kwako wewe itaonekana kama wewe ndio ulikuwa unasakizia ili upate uchumi wa kuhusu mkono kwenda kinywani, yaani ataanza kukutukanisha. Kitu kama hiki mimi kimechukiza sana. Lakini ninachosema, nitachokifanya kwa Blai utasikia mama.
Lakini mwanangu, Blai yeye huyo.
Huyo huyo Blai.
Mbona kanizalilisha? Hivi mimi wajomba zako nitakuja kuambia nini? Mimi kaka zangu nitakuja kuambia kitu gani? Ina maana yule mtoto nimemchukua kuja kumfanyia biashara au nimemchukua mtoto yule kuja kumsomesha, na mimi ndio tegemeo langu lilikuwa wewe na yule Amina. Mbona kaniangusha? Na kwa nini kaamua kufanya kitu kama hicho Amina?
Mama, afadhali hao wajomba. Nitachokifanya wajomba watapata habari kwa Bulaya. Sitaweza kumwacha hivi hivi.
Hapana. Mwanangu, usichukue sheria mkononi. Serikali ipo, itachukua mkondo wake. Utafungwa mwanangu, wewe ndio tegemezi langu. Itakuwa nini baadaye?
Basi ndio hivyo bi mkubwa, mimi nilikuja tu kukufikishia jambo hilo, mimi naendelea katika harakati zangu. Unaona?
Sawa mwanangu, hilo usichukue maamuzi magumu sana, kwa sababu wewe ndio nakutegemea babangu.
Ah. Kitendo alichokifanya ni kikubwa sana huyu mtu.
Sawa, pamoja na hivyo
Sheria lazima ifanye, ifuate mkondo wake kuanzia sasa hivi.
sheria, tutumie sheria, lakini usichukue sheria mkononi mwanangu, nakuomba.
Haina tatizo. Haina tatizo.
Sawa babangu,
Ukisikia lolote mama usishangae.
usifanye baya. Amina, we Amina! Hey, mtoto Amina, fanya haraka uje.
Abe mama.
Changamka, unatembea kama mgonjwa. Kwani matatizo gani? Unavyoitwa haraka haraka unakuja. Unajua ninachokuitia hapa? Amina mwanangu,
Abe mama.
kwani una matatizo gani mtoto? Mbona sikuelewi? Eh? Nakuuliza una matatizo gani Amina? Wewe una mimba? Eh? Nakuuliza wewe una mimba, si unijibu. Nakuuliza wewe una mimba?
Ndio mama.
Mimi nimekuuliza una mimba? Kwani mtoto una matatizo gani? Unajua kabisa mimi maisha yangu naoishi hapa ya shida. Napambana kadiri ya uwezo wangu, ule ushibe na usome. Leo kunifanyia hivyo, leo kunitendea halo nitendea. Eh? Hivi wajomba zako wakijua hii taarifa mimi nitawabebea mbeleko gani unavyosema, au mimi nitafikiriaje? Au mimi atanifikiriaje katika maisha yangu? Wajomba zako wakija kujua mimi nitasema nini? Kumbuka kabisa mwanangu, mamako amefariki bado mdogo sana, wewe kakuacha. Nimekuchukua bado mdogo kukuleta. Nimekulea mpaka umekua. Leo kunifanyia haya wa kubeba mimba na maisha yangu ndo kama hayo unavyoyajua. Amina mwanangu, una hata chembe ya huruma? Pata kushinda. Maisha yangu ndo kama unavyoyaona. Nakwambia pata kushinda. Iko siku itafika nitakutimua kama mbwa ndani mwangu. Usinitafutie matatizo. Na yote nashukuru sana kaka yako ndo kaja kuniambia ukweli. Bila hivyo nisingejua. Haya, ulolitafuta ndio hilo umelipata, si ndio? Ulikuwa na shida gani? Mimi napambana na maisha, nahangaika huku na huku. Uli.
Mtimue.
Nakuuliza uli. Anaomba toka. Toka nimesema. Huyu mtoto. Maisha yangu ndo kama haya. Mbona nitafutia majanga? Iko siku nitamtimua tu. Mimi siwezi kulea upumbavu kama huo.
Nyie, kwa nini mara tatu zote nimewatuma kazi yangu lakini hamfanikiwi?
Dada, Zindiwe ana nguvu za ajabu. Alafu pia dada, unafahamu kabisa Zindiwe ana nguvu, anatumia ufalme wa baba.
Isitoshe, Zindiwe amemleta hadi Zambarau.
Zambarau? Zambarau hii vita imuhusu, amekuja kufanya nini?
Mama, mimi sio adui, ila mnanichukulia vibaya. Kama mkiachana na babangu nitarudisha ufalme wa babu, lakini msipoachana na babangu sitarudisha ufalme wa babu.
Zindiwe, unajua kuwa mimi ni mama yako na ninajua siri ya nguvu zako zote.
Mimi sio Zindiwe tena, mimi ni Sauda. Namtetea baba yangu, na kila binadamu ana haki ya kuishi.
Zindiwe! Ninawaamuru mwende mkanitafutie Zindiwe popote alipo na mniletee hapa.
Ngube, anachokifanya dada mimi sikipendi. Kwa nini atugombee kama sisi ni watoto wadogo?
Yule ni dada yako, inapaswa msikilize.
Hapana. Mimi na yeye tuna nguvu sawa. Kwa nini atugombeze?
Hakuna haja ya kugombana sisi kwa sisi. Kinachotakiwa kumtafuta Zindiwe popote alipo ili kulitimiza agizo.
Sawa. Ila akiendelea hivi, mimi hii vita itanishinda.
Ili balao lilolipa leo. Sio mchezo sasa.
Sasa unashangaa nini? Yaani hapa tayari umeandika snow. Siku utakuwa nitangaza.
Hans. Wewe kwa kufanya mambo mengi kama haya.
Baby, unamuelewa mwanamke?
Simuelewi.
Amina. Sikia nikwambie kitu kimoja. Unamuona huyu? Siku ukinikuta na huyu, ukinikuta na mwingine na mwingine, I say, naomba uheshimu. Hichi ninachokifanya ni kwa ajili yangu. Wewe mwenyewe unajua mimi napenda kuenjoy. Unaniletea habari za mimba. Mimba. Kitu gani bwana wewe? Yaani watu tusienjoy maisha, unakaa unaleta habari za mimba. Vipi?
Hans. Yaani unaniacha mimi kwa sababu ya mpuuzi.
Amina.
Si kiasi.
Nisikilize kitu kimoja nikwambie. Nishakwambia sikuhitaji. Na usifike hapa nyumbani kwangu. Mwanzo na mwisho. Umesikia? Sihitaji kukuona nyumbani kwangu. Wewe nikwambie nini mpaka uelewe?
Alafu wewe, nikwambie. Nakuonea huruma. Mtoto mzuri. Hivi wewe mtoto, kwa nini unakurupukia mapenzi? Eh? Hivi kwa nini usiende shule kwanza ukasoma? Kwa mtoto mdogo sana unatakiwa usome. Masuala ya mapenzi tuachie sisi watu wazima kama sisi. Hasa ukijiangalia kama wewe maskini. Kwanza cha kwanza hapo, ushampa mamako hasara. Umeenda kwa mamako kushangaa, najua unaenda shule kumbe unaingia geti. Sasa maskini ya Mungu, kwanza nakupa pole, alafu kuja ukajiangalia kazi yako. Hauwezi kuendana na mtu kama huyu. Yaani pole sana. Okay. Katizo unapochezaga.
Hansi. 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 Hansi.
Mwanangu, kwa nini unashindwa kutekeleza majukumu niliyokuagiza? Sasa hivi nipo nikiwa nimeondoka kwenye huu ulimwengu, utaweza kuyatekeleza majukumu yako kweli?
Mama, Zindiwe amebadilika sana. Sio Zindiwe yule ambaye tulimzoea. Tena amebadilika zaidi hasa baada ya kumjua baba yake.
Unadhani tatizo ni nani? Tatizo ni wewe. Unajua kwamba tunamhitaji yule kijana, ni wa muhimu sana kwetu. Kwa hiyo fanya unavyoweza, fanya unavyojua, hakikisha unaniletea wale watu wako.
Sawa mama, nimekuelewa.
Tuliongea kitu gani mpaka mida gani mnaingia kempi? Eh? Michongo yote mnaijua. Sisi muda wote ni kazi. Sasa hizi ni saa ngapi? Eh? Mnazingua sana. Mna topic za kike.
Blaza bwana sikiliza. Mimi acha niongee ukweli. Siku zote msema kweli mpenzi wa Mungu. Alafu mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi binafsi yangu blaza, kulipata sitaki. Yaani sasa kabisa kulipata kwa sababu kama kuna mishe nyingine za kufanya, bora tufanye mishe nyingine. Lakini sasa yule mzee na yule mtoto, yule mzee na yule mtoto ni hatari. Hatari kabisa. Labda ndugu yako. Dai.
Hapa bwana kamkubwa hata mimi mwenyewe sawa. Kwa sababu mimi unaniitaga kidume, mwanaume nilokamilika, mwanaume shababi, na ukiangalia kweli nimekamilika. Lakini kwa hili jambo bwana hili jambo mimi mwenyewe siwezi bwana. Kusema kweli mimi bwana nimeshindwa.
Hadi wewe Mabuga unaita tabia za kizamani. Mtoto wa kiume au muoga kama hivyo mshikaji wangu. Hadi wewe yaani unasaliti kambi, si ndo maana yake? Kempu unaisaliti.
Sio kusaliti kempu. Uliza kilichotukuta jana. Mbona unasema kusaliti kempu blaza?
Yaani nakwambia wewe ungeona wewe mwenyewe usingeongea brother.
Sikilizeni. Nyinyi mnaleta itikadi za kikike, si ndo maana yake? Hilo jambo nalivagaa mimi. Hapa akishindikaniki kitu. Si unaelewa vizuri? Mimi ni mtoto wa kiume. Sijazaliwa ili nishindwe, nimezaliwa ili kushinda. Kama nyinyi mmeshashindwa, poa.
Mimi
Uone ndapi?
sasa subiri tuongee mambo mengine brother.
Achana na mimi bwana.
Mishe zipo, tumekuja kwa jambo lingine tofauti hapa. Tungesikilizana kwanza basi blaza.
Achana hayo mambo, utakuja kuumia bwana. Oya kamanda.
Baba tunafanyaje?
Hapo hamna cha kufanya.
Mimi bwana, mimi mishe kama nilivyokuelekeza, mimi mishe sifanyi. Kama kuna michongo mingine tuanze tukafuatilia michongo yetu basi tupite.
Mimi siwezi kufanya.
Vipi jamaa yangu?
Safi, kwema.
Kwema kwema.
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari ya uzima?
Alhamdulillah.
Zatangia majuzi.
Ah, salama kabisa. Bwana. Hey. Kama Mungu tumbo limenikamata hatari, nilikuwa ndo natoka hivi.
Bwana wewe umegeuka bodaboda.
Boda boda vipi tena?
Yaani umegeuka defender.
Nishakuwa defender la jeshi ama vipi?
Mimi nakimbia lakini wewe umenizidi. Na urefu wangu wote, lakini bwana wewe ulivyotoka nikasema huyu mtu amegeuka bodaboda, defender ama vipi? Nikawa nafikiria mtu mimi ndo namtegemea, mtu mimi ndo namkubali kweli kweli. Lakini ndugu yangu imekuwa kuwaje tena kugeuka bodaboda?
Jamaa yangu, jambo usilolijua linanastajabisha hata mie. Tumbo baba, tumbo.
Tumbo?
Tumbo lilinikamata kweli kweli. Sijawahi kuliona.
Mtu bado achaua. Kukimbia kule tumbo kweli?
Nakwambia tumbo, baba, tumbo limenishika. Hivi unavyoniona wenyewe hivi. Nastaajabu sijui limeanzia wapi ili tumbo. Yaani usengenikuta hapa. Ndio nilikuwa natoka hivyo, lakini ghafla tumbo limenikamata tena, nikasema hata msikitini siwahi.
Sawa. Sasa kama tumbo hilo umesema ulikuwa unakimbia vile tumbo. Haya, huko chooni huko umeendaendaje? Viatu vyako umesahau, eh? Chooni ulikuwa umeendaendaje?
Mama. Salala.
Mpaka umesahau viatu shewa.
Basi nasahau kabisa. Basi nikajua nichape cha msikitini.
Eh?
Akili yangu yote najua watoto wa kihuni washanifanyia majambo yao. Kumbe ninavyesha kwako.
Basi sawa, tuachane na haya. Maana wewe ndugu yangu. Lile jambo bwana bado halijaisha. Jambo lile lile kupeleka nyumbani kwangu halijaisha bado, mimi bado linanitesa. Siku ile wakati tumetoka wote tumekimbia, mimi nimefika stage mpaka nimelala nje. Lakini cha ajabu wakatokea vijana, sio wametokea wapi, wakanivamia. Sijui nini kimenikuta. Nimekuja kujikuta niko nyumbani na nimelala chini. Sasa Mauzauza yale bado yanaendelea. Ila tu kitu kimoja nakuomba. Huu mfuko pia mimi nakuachia. Usiniache mimi ndugu yako.
Sawa. Jambo sasa hilo, hivi unavyoniona naenda kukusanya nguvu. Maana babu ninampigia tangu asubuhi. Yeye ndo kanipa hili jina. Usisikie ntumbatu tumbatu ni hatari kweli kweli, lakini sasa simpati kwa simu. Hivi naenda kwa jirani hapo. Kuna jirani yake pale. Naenda kukusanya nguvu sasa.
Basi sawa, mimi naamini utanisaidia, maanake wewe ndio mtu wangu wa karibu.
Wacha tukusanye nguvu.
Usiniache, wewe ndio ndugu yangu.
Wacha tukusanye nguvu.
Basi sawa, mimi natoka. Kuna sehemu naelekea. Umenielewa vizuri? Kwa sababu nyumbani hakuna amani kabisa. Ila na wewe fanya jitihada ujue namna gani mimi utanisaidia.
Sawa, wacha tuendelee kuzikusanya. Nafikiri hakutaharibika jambo.
Basi sawa ndugu yangu.
Hakuharibiki.
Sawa sawa.
Haya.
Haya. Sasa uvae sasa, usiviache tena.
Bana we.
Yaani nakushukuru.
Zindiwe, Zindiwe, wewe ni msaliti. Hatukubali ufalme wetu upotee. Tunakuja. Zambarau, hii vita haikuhusu. Naomba uondoke sasa hivi.
Zambarau asili yake ni ya upole. Acheni hicho mnachokifanya. Wanadamu wote wana haki ya kuishi.
Narudia tena, Zambarau, naomba uondoke, hii vita haikuhusu.
Mnataka niwaoneshe nguvu zangu? Ondokeni! Acheni hicho mnachokifanya kabla sijaonyesha nguvu zangu.
Kwa nini mmeshindwa kuitimiza kazi yangu?
Zindiwe ametoa ufalme wa babu na akaanza kutuadhibu, hivyo tumeshindwa kufanya chochote.
Ina maana Zindiwe ndo amekuwa mkaidi kiasi hiki? Zindiwe, unashindwa kutambua kwamba mimi ni mama yako? Sasa nawaamuru, hatutaondoka katika uso wa dunia mpaka tuupate ufalme wa baba.
Asalamu alaikum Ilani.
Wewe ni nani?
Usiniogope. Mimi nakufahamu vizuri sana wewe, japo wewe haunifahamu. Najua una vita kubwa sana mbele yako na unatamani kupambana na kuishinda, ila kwa nguvu zako hauwezi.